UMRI WAKO UNGEACHA KIBURI NA DHARAU UNGEFIKA MBALI SANA. Ni maneno ya shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sport Club anayejulikana kama Agrey Sports, ambaye anadai kwamba Hans Raphael pengine ungeweza kuja kuwa mchambuzi bora sana mbeleni kwa sababu ya umri wako mdogo na ubishi wako. Ubishi husaidia kujifunza zaidi, lakini kwa bahati mbaya njia uliochagua kupita ni mbaya ukilinganisha na nafasi yako. Wewe upo chini ya media house kubwa nchini ambayo inabeba maslahi ya vilabu vyote. Maana yake wewe ni mali ya taasisi unaofanyia kazi, na chochote unachofanya kinakwenda kuhusianishwa na chombo cha habari unachofanyia kazi. Unakubali vipi ili uiseme vibaya Simba? Na kwa bahati mbaya sana Simba Sport Club ndiyo timu yenye nguvu zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuliko timu yoyote Afrika Mashariki. Na kati na mashabiki wa Simba wapo active mitandaoni kuliko timu unayotumwa kuipambania. Sasa unazidi kujiharibia kwa mashabiki wa Simba ambao hao kiuhalisia ndio wengi huko mtandaoni. Hii mara ya pili kwa msemaji mkubwa Afrika Ahmed Ally kukuzungumzia kutokana na mwenendo wako. Mara ya kwanza alikusema live kwenye kipindi wakati alipopigiwa simu na Pomkai. Leo hii umepata ujasiri wa kumshambulia kitengo cha habari kilichopo chini Ahmed Ally. Badilika mdogo wangu, bado hujafika. Ni maneno ya mdau huyu ambaye ameweza kumpa makavu yake Hans Raphael kutokana na mvutano ambao upo baina yake na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambaye alimtaka Hans Raphael aweze kubadilika au aweze kueleza yupo upande gani ili ajue anavyopambana kwenye vita, anapambana na nani. Kama anapambana na Yanga basi ajue anapambana na Yanga. Kama yupo anapambania media yake ambayo anafanyia kazi basi ajue anapambania media yake. Kama yuko yeye mwenyewe kama mwenyewe basi ajue yuko yeye mwenyewe. Lakini watu wamempa maoni kwa kudai kwa umri wake angeweza kufika mbali kuliko anavyotumika na Yanga.